Hivi sasa ni wazi kwamba tahadhari hizo inabidi tuzizingatie zaidi kuliko hata wakati wa wiki iliyopita au wiki mbili zilizopita. Leo hii kwa mara ya kwanza nimevaa hii kitu inaitwa barakoa. Ni mara ya kwanza. Na hii barakoa nimetengenezewa na mama yangu. Kwa hiyo huna haja ya kwenda kuinunua dukani. Unachukua shuka au unachukua foronya, unakata kitambaa, unakikunja mara mbili kujitengenezea na kamba, tayari ni barakoa. Lakini barakoa hii inaweza kuepusha maambukizi mengi. Kwa ningependa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa niseme kwamba hili jambo linaweza kufanyika kwa kila mtu nchi nzima. Unachukua kitambaa cha nguo iliyochakaa ya pale pale nyumbani kwako, unaikunja mara mbili, unatengeneza barakoa. Waandishi hapa, ningeomba mzingatie haya ili wananchi waweze kujifundisha. Mkuu wa mkoa hapa alivaa, mimi nimevaa, wengine wengi wamevaa. Na nimekuwa nikizungumza hapa na madaktari, wananiambia kwamba kuvaa barakoa ni muhimu, hasa wakati unakwenda kwenye msongamano wa watu. Kwa hiyo pamoja na kuchapa kazi na kuendelea na shughuli zetu, tuwe na tahadhari pamoja na kunawa mikono, kusanitize pale tunapoweza, lakini kuvaa barakoa inaweza kuokoa maisha mengi sana. Na barakoa tunaweza kutengeneza sisi wenyewe, sio lazima tukanunue madukani. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pamoja na hizi sanitizer au vitakasaji ambavyo nimevitoa, leo hii nimeongeza mchango wangu kwa mahospitali na wauguzi wake, najitolea barakoa 70,000 ambazo tayari ziko hapa mbele yetu, ili wale wahudumu wetu, madaktari na manesi ambao ndio wanaohatarisha maisha yao kuliko mtu mwingine yeyote, wawe wamejikinga na maradhi haya. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama kawaida yangu, ningependa kumalizia kwa kuwaomba wafanyabiashara wenzangu. Hili sio jukumu la serikali peke yake. Hili ni jukumu la Watanzania wote. Hata nchi za magharibi ambazo ni nchi tajiri kama Marekani, wafanyabiashara wanajitolea kuisaidia serikali yao. Kina Amazon America wametoa msaada mkubwa. China wafanyabiashara wameisaidia serikali yao katika mapambano haya. Na sisi Tanzania wafanyabiashara lazima wajitokeze kusaidiana na serikali, kwa sababu huu ni mzigo mzito. Tusaidiane na serikali ili tuweze kuondokana na maradhi haya mabaya. Sio lazima uwe mfanyabiashara mkubwa. Hata huyo mfanyabiashara mwenye duka pale alipo, akiweza kuwasaidia wafanyakazi wake, akajitolea kuweka sinki la maji pale na sabuni, akanunua sanitizer, akatengeneza barakoa kwa ajili ya wafanyakazi wake wawili watatu, atakuwa tayari ameshaokoa maisha ya watu. Kwa ningependa kutumia fursa hii kuwaomba wafanyabiashara wote Tanzania, wadogo na wakubwa, kwa kiasi tunachoweza tusaidiane na serikali kupunguza mzigo huu mzito, ili wananchi wengi zaidi wasipate maambukizi haya mabaya.